Maana bwana kupewa demu.
Ah?
Sanaa kusema sanaa inalipa, sanaa inafurahisha mademu, sio tu kwa sababu nango ni boycott. Maana gari hapa sio masiala. Oya. Mtu anataka kupewa gari baba.
Acha.
Demu mtoto mkali.
Eh?
Kuna sema alikuwa alichujwa. Alifubaa. Sasa Mungu sasa sumani neema.
Acha.
Surprise baba, kuna mtu yuko ndani huko. Bwana demu jamaa kamtoa demu mkewe.
Yeah.
Bwana kuna surprise ambaye mkali bwana surprise naomba asijue, ukasema sawa baba, nimeleta hapa ngoja nimpigie ndugu yangu. Hatari.
Yaani gari ina thamani hadi wakatafuta kidari wa kukileta.
Baba wakasema bwana mkali ndio boxer bondia. Iwe unaendesha huku unailinda, akasema sawa. Ndio faida ya boxing inalipa. Koi mzungu mwili mkubwa kile hajaleta ajendeshe. Nimeleta mimi kidari mbavu. Alipiga dili Mwakinyo, Mwakinyo njoo sawa, hamna mimi nina maumivu. Unataka kupigana hivyo likosi sasa mkali twende. Watu wana hela mwanangu.
Watu wana hela baba.
Watu wana hela atakuchezea.
Benzi.
Baba, sio Benz kawaida. Hii inaitwa sijui Z class. Benz baba hii.
Milioni mia ngapi hiyo?
Iweza kama milioni 900. Uongo 900. Iweza kama milioni 300 mia ngapi? Watu wana hela mama.
Watu wana
Bosi vipi? Uko mwenyewe huko pembeni, kaa pembeni tuongee. Angalia, nimeshafika niko hapa nje. Njoo naye basi. Mimi nakwambiaje? Wewe fanya hivi, njoo hapa msikia hapo mfunge kitambaa, funga kitambaa njoo hapa niko hapa chapo. Njoo nje. Hapa hapa mlangoni. Hapa chapo hapa mlangoni. Oya, nakwambia maesa kama sisi kuwa na hela kazi haiwezekani. Wewe baba yenyewe tajiri.
Eh.
Bosi wangu lakini ukiona mwili wake. Yaani mtu mwenye hela anakuwa kama kituko. Ila sisi maensa mko na hela nyingi.
Eh.
Sasa mwanangu gari hili. Yaani bidi nimpe nimuongezee gari kwa sababu ya hichi kidogo. Sifanye ujinga huo.
Na mchumba hajui chochote.
Baba mchumba juu chochote.
eh,
Maana mchumba juu chochote ndugu yangu.
hatari
Oh, ana gari mbona? Gari njoo njoo, gari kali, maua kila sehemu. Bwana ndugu yangu.
baba.
Baba.
Ah, si mchezo baba.
Eh? Na una puto moja, liputo moja 300,000.
Ma,
Unaputo mangapi? Puto moja 300,000.
300,000, 300,000 baba, tukamlete mchumba eh.
Puto moja kuna puto mangapi? Eh? Eh. Hatari.
Kwa kadi ipo au haipo?
Akadi hii baba. Mambo sio mengi, kadi hii hapo. Hii kadi. Sasa kadi sitaki uulize jina kwanza.
Ya, jina sasa
Ah.
Kadi akija mwenyewe akikabidhiwa na gari itakuwa hivyo ndugu yangu.
Watu wasiseme oh, ni yale magari ambayo hayana kadi.
Watu waseme oh, Vitu kwa ushahidi. Shemeji yenu yule. Baby. Baby. Bye. I love you. Kama gari langu kumbe nimetuma.
Umetoka kutuma nauli wiki tu iliyopita ukaliwa Zanzibar.
Sasa akiona nataka baadaye nitamwongezea gari nataka nikupe wewe. Unajua maisha wa.
Hata tumuone, tukamuone basi ndugu yangu, tukamuone anataka mkabidhi mchumba,
Sio tukamuone tajiri basi ambaye
Kama tajiri.
tumjue.
Kuwa makini. Taratibu, taratibu. Huyu hapa. Mimi nakufungua na kufungua na kufungua. Subiri. Kipenzi cha moyo wako.
1 2 3. Anaitwa Chanuo, anaitwa Chanuo. Na huyu baba anaitwa YJ. Anaitwa Chanuo. Na huyu baba anaitwa YJ. Tena baba mpe funguo yake. Mpe funguo yake. Tanda. Vijana tafuteni hela. Vijana tutafuteni hela. Tende.
Amka amka.
Mungu jamani.
Tende.
Mungu.
Dan dan dan. Ah, Mungu, kwa nini msingeniumba jinsia ya kike mimi? Kwa nini Mungu singeniumba
Baby, toka mnafiki.
Dan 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 dan. Dan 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 dan. Maua mafuto haya.
Baby, I love you. Thank you.
Vijana tutafuteni hela.
Mungu wangu jamani.
Baba ingia ingia ingia. Chano njoo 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 mbele baba. Njoo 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 kushike baba.
Oh my God, baby, I love you.
I love you. Poleni hapo sababu ya gari.
Kamuingize mbele, kamuingize mlango wa mbele kule. Nenda kamuingize.
Talalila.
Tunaweza tukaanza.
Ehe.
Naweza tukaanza.
Kwa hiyo sawa, mkali.
Yes.
Hatari.
Ah, bwana mimi bwana niseme bwana ndugu yangu. Bwana sijui kwani singeumba mwanamke. Maana ningeumba mwanamke mimi inawezekana gari ngupo riziki yangu. Maana kwa uzuri anipate uchanuo. Bwana kiukweli brother YJ nikupe hongera. Hongera mwanangu, hiyo sio kitu kidogo. Chanuo rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Unaweza kuona sijui namna gani vile nakutania kwenye mitandao ya kijamii, lakini nakupenda sana. Hii sio kitu kidogo. Brother YJ hongera, hongera sana. Yaani wewe hujaonga ila umegawa. Kwa sababu vitu vidogo sana kwako. Chanuo hongera. Naomba ombi langu mkosane na wote, sijui mwenyewe kufanya nini. Lakini kutoka hapo naomba ukampe yote au ukampe vyote. Sio masiala. Mwanangu bwana Oje nipigia simu baada mkae na kanifanya hivi na hivi na kama mwanangu fanya. Chanuo ni msichana mzuri, lakini pia kwenye kari yake pia itampushi. Najua Chanuo ana gari, nishakumwona sijui kama ndio, lakini hii pia itakuwa imemuongezea kitu kikubwa kutokana na hadhi yake. Chanuo ni msanii mkubwa, mimi shabiki yake namkubali sana, lakini Oje ni bosi wangu, kaka yangu, mimi ni chawa wake. Maisha akinipiga anambia Oje nitumie laki, laki mbili. Ila sasa vile unaniuma Oje, nikupigia simu unapokea huo, usifanye hivyo bwana. Au apokea ana njaa huyo. Usifanye hivyo J. So hongera sana jamani, hongera sana brother J. Wanawake bwana. Sio leo kuna J kesho kutwa na kingasi unampakia itakuwa sio vizuri bwana. Brother J. Asante ndugu yangu pia hongera kwa maki umemheshimisha Chanuo, umeheshimisha Bongo Movie nzima. Yaani maki Bongo Movie zote umetuoa.
Sawa, Chanuo tuambie bwana kitu kuhusu zawadi, umeipokeaje? Kwanza hongera baby.
Thank you.
Hongera sana. Jambo zito hii.
Thank you. Yeah.
Benzi sio kilikuu.
Yeah. Sikujua kwanza. Aliniambia tu anatoa dinner. Yeah, so I'm so happy.
Unampenda kweli? Maki
Yeah, unajua nasikia vitu vingi sana kwenye mitandao baby. Wewe uoni comment zinakuwa zinaniumiza sana, watu wengi wanaongea kwamba mwanaume wangu ana kitambi. Yeah. Lakini mimi sio mtu wa six pack kama mkali wenu. Naangalia sana malengo yangu. Napenda watu ambao wananipa akili ya maisha.
Unaangalia malengo yako, unaangalia hela.
hela.
Naangalia watu wanaonipa akili ya maisha, watu wenye six pack hawatoi akili ya maisha, but watu wana vitambi wanatoa vitu vingi sana kwa sababu wamepitia mengi na wanapambana.
Akili ya maisha hela.
Kelele bwana. Unanisikia? Hivi nani mwenye six pack ukaona anatoa gari kiuhalisia? So, I'm so happy. Na namshukuru sana mwanaume wangu, wanamsema vingi sana kwenye mtandao, lakini hawajui ananipa nini, but leo wataona. Ni kitu kikubwa sana kanifanyia. Thank you baby. Thank you my husband.
Sawa, Chanuo wewe ni msanii, ni mwigizaji na ni mtu maarufu pia. Siku mbili hizi bwana tumeona akiweka kwenye mitandao pia watu wanapea na mazawadi, wengine wanajizawadia, lakini story imekuwa kadi unayo? Bwana kadi iko wapi?
Bwana kwenye kadi hapa naomba nimtetee. Huyu hapo na jina lake. Mimi nikojua anajua anaitwa Chanuo tu, Chanuo ni chakali. Lakini kumbe jina lake bwana ni hii Zaudia Shabani Rajabu. Hili hapa.
Zaudia Shabani Rajabu.
Zaudia Shabani Rajabu. Kwa ndugu yangu mzee Shabani Rajabu kwa kukabidhi kimwali wake. Bwana mzee, kuna watu wamezaa bwana. Mzee Shabani Rajabu kazaa. Bwana ili hapa kadi jamani. Sio kasema kama Gigimane sijui wake Isatambua sijui akasema oh hiyo sio mambo ya Gigimane bwana.
Kwa kadi mambo kwa ushahidi.
Hiyo sio mambo sio kina Dulvani bwana, sio mambo kina Juma Lokole bwana, huyu bwana YJ kiboko bwana.
Yeah.
Waje ndugu yangu mimi hata paso basi.
Sasa waje tuambie kidogo bwana kuhusu zawadi, ulifikiria nini na kwani imekuwa ni surprise pia.
Kadi yako.
Nimemwona mke wangu anapata tabu sana. Ndio maana nikaamua kumzawadia zawadi ndogo kama hii.
Hii ndogo baba una hatari.
Ndogo.
Wewe ni mnafiki.
Zawadi ndogo sana lakini nadhani itamfariji.
Yeah. Sisi tumeona tu hii gari kama ni Benz. Wewe unaweza ukatuambia ni aina gani ya Benz pengine?
Benzi toleo jipya. Benzi toleo jipya na nimeagizia kutoka nje. Kwa hiyo ilivyoingia tu nikafanya process zangu taratibu bila yeye kujua. Lakini nimenunua bei kidogo. Sio sana lakini bei kidogo.
Unaweza ukashare na sisi gharama zake?
Bei gani?
Nimenunua 250.
Milioni 250.
Shilingi ngapi?
Milioni 250.
250.
Baba wewe una hatari wewe. 250. Mimi haja kunipata milioni 1 kwa pamoja sha kunipa. Bosi lazima niseme ukweli mbele ya mkeo hapo.
Aiangalia tathmini vizuri kama unaona sema uongo.
Lakini laki mbili ngapi? Ah, tumeiona na tumechukua milioni 250.
Ni cash taslim.
Yaani umempa demu
Mara nyingi mtu anapomfanyia mpenzi wake kitu kama hiki, kuna kitu ambacho kimemsukuma, yani kuna vitu je, mtu akiwa haeleweki huwezi ukamfanyia vitu vikubwa kama hivi. Ule msukumo mpaka ukaona da, hebu ngoja nimfanyie kitu.
sio kiboko hiyo.
Nikwambie kitu. Mimi ni mjinga sana kwenye mapenzi. Alafu ni mtu bwege.
Akimkamata mmeo atoke.
Kwa mimi hata mke wangu akinikosea huwaga mapema sana namsamehe.
Unamsamehe.
Yaani mimi kanikosea lakini mimi ndo namuomba msamaha ili bali aweze kufurahi. Mimi ni chizi.
Kwani ikitokea amekukosea wewe ndo unamwambia msamehe?
Mimi napenda kwanza amani ya moyo. Napenda mke wangu tunafurahi, tuna raha, tunahangaika hivi na hivi.
Huyo Chanuo kafundwa. Kungu huyo.
Tunajua mambo ya mitandao bwana. Leo hii tunapandisha story Chanuo zawadiwa gari milioni 200, na kabla tutaanza kusema ah, sasa anapewa gari, nyumba anayo, si kwa nini asingemjengea nini?
Sasa maskini hao.
Unajua mambo ya walimwengu tena. Hebu tuwajibu wale.
Na siku zote mtu anakijali kitu na maana hana. Akikuwa nacho na anajua kweli hichi kitu ni thamani yake ni hivi, na kuhusu nyumba kila kitu everything. Pia ataona pia zawadi yake. Lazima nimfanyie. Siwezi kumnunulia gari afu nyumba ni shida. Nyumba kitu kidogo sana mjomba.
Yes.
Kwa hiyo nitamfanyia vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa. Mtoto wa kike apigwi.
Hatari.
Mtoto wa kike anabembelezwa kwa pesa. Huyu akilia tu natoa pesa nampiga nazo. Yaani nikimwona hana raha, naingia ndani natoa dola nampiga nazo za uso. Kwa hiyo sipendi kumkuta afanyaje, anaumia au analia.
Au analia.
Muda wote napenda kuwa na furaha. Amani.
Amani hapa sana kama chawa hapa. Na mshahara wangu ukazidi. Amani.
Amani. Sasa Chanuo. Zawadi ndo hiyo bana, baby. Kuendesha unaweza, lazima kuendesha unaweza.
Yaani hata kama ningekuwa siwezi, mume wangu ananidekeza sana. So naamini atanipa dereva, yes.
Lazima nikufanyie.
Haya, kwa sababu ni tofauti naishi na magari mengine.
Nitapeleka mpaka shule.
Kwa hiyo sio kama IST. Yeah, kwa hiyo kama kuna kitu kitanishinda atanipa dereva. Yeah.
Wewe tunahisi sio kama IST
Sio magari ya kimaskini.
ishavuka.
Yeah, muda.
Hatari.
Yeah.
Mara nyingi vikifanyika vitu kama hivi pia tunazungumzia sana comments, kwa sababu mashabiki ndio watu ambao mara nyingi wanatazama wasanii na sisi watu wa media.
Yeah.
Utasikia sawa, lakini mkiumwa msianze kutuomba misaada.
Tutaomba tu msaada.
Wasubiri, unajua kufa kumeumbiwa. Kwa hiyo kama umeumbiwa kufa utakufa hata kama wakitoa misaada yao. Kwa hiyo wasubiri kwenye hiyo misaada yao kama tutaomba, na huwezi kumwombea binadamu mwenzio magonjwa. Yaani kwa sababu tu kapiga hatua fulani ukamwombea magonjwa. Kwa hiyo kama nikiumwa pia kuna familia yangu. Yeah, na kama nikihitaji msaada wao mwenye huruma atatoa. Asiokuwa na huruma ataacha. Kwa hiyo mimi najivunia kwa hiki kidogo nilichokipata. Kwa atakayefurahia kwa mateso niliyowahi kupitia huko nyuma, basi atafurahia. Kwa ambaye ataumia na ataongea siku nikiumwa, basi Mwenyezi Mungu amtunze kwa sababu yeye hatawahi kuumwa wala kufa. Yeah.
Kwenye jambo jema wanakuwepo wema, lakini wabaya pia wanakuwepo.
Yes, nimepitia mambo mengi.
Wale wachawi na wale wenye husda na
Yaani wenye husda, marafiki zangu walio kuniongelea mabaya. Nawaambia sasa hivi namiliki Benz tena kutoka kwa mume wangu.
unamiliki Benz.
Kwa hiyo wajipange sana kwa sababu kama kanipa Benz, baby gorofa ipo karibuni. Yeah.
Kwa ukitaka kushindana na kupigishana maneno na Chanuo, Benz unayo?
Ehe, ukitaka kushindana na mimi una Benz? Yaani rafiki yangu unashindana na mimi, uchawi wako unaweza, mume wako anaweza kukununulia Benz?
Sio tu benzi una gari.
Mimi uchawi wangu wanaosema ninao, basi mume wangu kamudu kununulia Benz. Kwa mganga mzuri ninaye au sina?
Ule uchawi wanaokusingizia umefanya, wajue tu umefanya kazi.
Yeah, nimefanya kazi mpaka nimepata Benz, baby wewe uogope. Mimi naogopa mpaka natetemeka mwenzio.
Hatari.
I love you my husband.
I love you too.
Thank you.
Sema tunaenda hongera bibi.
Thank you.
Hongera sana. Jambo zito hili.
Yeah.
Benzi sio kilikuu.
Yeah. Sikujua kwanza. Aliniambia anatoa dina.
Yeah, so I'm so happy.
Unampenda kweli?
Yeah, unajua nasikia vitu vingi sana kwenye mitandao baby. Wewe uoni comment zinakuwa zinaumiza sana, watu wengi wanaongea kwamba mwanaume wangu ana kitambi. Yeah. Lakini mimi sio mtu wa six pack kama mkali wenu. Naangalia sana malengo yangu. Napenda watu ambao wananipa akili ya maisha.
Unaangalia malengo yako, unaangalia hela.
Hela.
Naangalia watu wanaonipa akili ya maisha, watu wenye six pack hawatoi akili ya maisha, but watu wana vitambi wanatoa vitu vingi sana kwa sababu wamepitia mengi na wanapambana.
Akili ya maisha hela.
Kelele bwana. Unanisikia? Hivi nani mwenye six pack ukaona anatoa gari kiuhalisia? So, I'm so happy. Na namshukuru sana mwanaume wangu, wanamsema vingi sana kwenye mtandao, lakini hawajui ananipa nini, but leo wataona. Ni kitu kikubwa sana kanifanyia. Thank you baby. Thank you my husband.
Sawa, Chanuo, wewe ni msanii, ni mwigizaji na ni mtu maarufu pia. Siku mbili hizi bwana, tumeona yake kwenye mitandao pia watu wanapea na mazawadi, wengine wanajizawadia, lakini story imekuwa kadi unayo? Bwana, kadi iko wapi?
Bwana kwenye kadi hapa naomba nimtetee. Huyu hapo na jina lake. Mimi nikojua anajua anaitwa Chanuo tu, Chanuo ni chakali. Lakini kumbe jina lake bwana ni hii Zaudia Shabani Rajabu. Hili hapa. Zaudia Shabani Rajabu.
Zaudia Shabani Rajabu.
Kwa ndugu yangu mzee Shabani Rajabu kwa kukabidhi kimwali wake. Bwana mzee, kuna watu wamezaa bwana. Mzee Shabani Rajabu kazaa. Bwana ili hapa kadi jamani. Sio kasema kama Gigimane sijui wake Isatambua sijui akasema oh hiyo sio mambo ya Gigimane bwana.
Kwa kadi mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Hizo mambo sio kina Dulvani, bwana sio mambo kina Juma Lokole bwana, huyu bwana YJ kiboko bwana. Waje ndugu yangu mimi hata paso basi.
Sasa waje tuambie kidogo bwana kuhusu zawadi, ulifikiria nini na kwani imekuwa ni
Kadi yako.
Nimemuona mke wangu anapata tabu sana.
surprise pia.
Ndio maana nikaamua kumzawadia zawadi ndogo kama hii.
Hii ndogo baba una hatari.
Ndogo.
Wewe ni mnafiki.
Zawadi ndogo sana lakini nadhani itamfariji.
Yeah. Sisi tumeona tu hii gari kama ni Benz hivi. Wewe unaweza ukatuambia ni aina gani ya Benz pengine?
Benzi toleo jipya. Benzi toleo jipya na nimeagizia kutoka nje. Kwa hiyo nilivyoingia tu nikafanya process zangu taratibu bila yeye kujua. Lakini nimenunua bei kidogo. Sio sana lakini bei kidogo.
Unaweza ukashare na sisi gharama zake?
Bei gani?
Nimenunua 250.
Milioni 250.
Shilingi ngapi?
Milioni 250.
250.
Baba wewe una hatari wewe. 250. Mimi ajabu kulipa hata milioni 1 kwa pamoja shaka kulipa. Bosi lazima niseme ukweli mbele ya mkeo hapo.
Aiangalia tathmini vizuri kama unaona sema uongo.
Lakini laki mbili ngapi? Ah, tumeiona tumechukua milioni 250.
Ni cash taslim.
Yaani umempa demu
Mara nyingi mtu anapomfanyia mpenzi wake kitu kama hiki, kuna kitu ambacho kimemsukuma, yani kuna vitu, unajua mtu akiwa haeleweki huwezi ukamfanyia vitu vikubwa kama hivi. Ule msukumo mpaka ukaona da, hebu ngoja nimfanyie kitu.
sio kiboko huyo.
Nikwambie kitu. Mimi ni mjinga sana kwenye mapenzi. Alafu ni mtu bwege.
Akimkamata mmeo atoke.
Kwa mimi hata mke wangu akinikosea huwaga mapema sana namsamehe.
Unamsamehe.
Yaani mimi kanikosea lakini mimi ndo namuomba msamaha ili bali aweze kufurahi. Mimi chizi.
Kwani ikitokea amekukosea wewe ndo unamwambia msamehe?
Mimi napenda kwanza amani ya moyo. Napenda mke wangu tunafurahi, tuna raha, tunahangaika hivi na hivi.
Huyo Chanuo kafundwa. Kungu huyo.
Tunajua mambo ya mitandao bwana. Leo hii tunapandisha story, Chanuo zawadiwa gari milioni 200, na kabla tutaanza kusema ah, sasa anapewa gari, nyumba anayo, si kwa nini asingemjengea nini?
Sasa maskini hao.
Unajua mambo ya walimwengu tena. Hebu tuwajibu wale.
Na siku zote mtu anakijali kitu na maana hana. Akikuwa nacho na anajua kweli hichi kitu ni thamani yake ni hivi, na kuhusu nyumba kila kitu everything. Pia ataona pia zawadi yake. Lazima nimfanyie. Siwezi kumnunulia gari afu nyumba ni shida. Nyumba kitu kidogo sana mjomba. Kwa hiyo nitamfanyia vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa. Mtoto wa kike apigwi.
Hatari.
Mtoto wa kike anabembelezwa kwa pesa. Huyu akilia tu natoa pesa nampiga nazo. Yaani nikimwona hana raha, naingia ndani natoa dola nampiga nazo za uso. Kwa hiyo sipendi kumkuta anafanyaje, anaumia au analia.
Au analia.
Muda wote napenda kuwa na furaha, amani.
Amani hapa sana kama chawa hapa. Na mshahara wangu ukazidi. Amani.
Amani.